Kindoo kidogo zamani tulikuwa tunanunua shilingi 2500, 3000 ya bila koki. Ukiuziwa ile ndoo kubwa unauziwa 15,000 mpaka 16,000.
Hiki ni kilio cha wakazi wa manispaa ya Tabora kushindwa kumudu gharama za vifaa churuzika ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Joha Mwiga na Juma Mauridi wanakiri awali vifaa hivi viliuzwa kwa bei ndogo, baada ya kupata ugonjwa huu imekuwa fursa kwa wafanyabiashara.
Ukienda kwenye kibuyu mchirizi, kibuyu mchirizi ndoo ndogo unauziwa shilingi 45,000 mpaka 50. Kibuyu mchirizi ile kubwa lita 20, kwamba anayepita anawe, anayesogea anawe, kila mtu, ili kukinga hii COVID-19. Inaenda mpaka 150,000. Sasa sisi kina mama ntilie wenye hali ya chini hatuiwezi kutoa 150,000.
Vidumu vya maji chirizi vimepanda bei kupitia kiasi kwamba sisi wa hali ya chini vinatuia vigumu namna ya kugharamia na kununua nani. Hali inatuia kuwa ngumu zaidi. Tulikuwa tunaomba serikali jaribu kutuangalia, izungumze na hawa wajasiriamali kwa sababu tayari wamepata nafasi ya kupandisha vitu, uwezo wetu uko chini sana.
Na hii ni nukuu ya hivi karibuni ya mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri akizungumza na wakazi wa manispaa ya Tabora akiwa stendi kuu ya mabasi mjini hapa. Aliwataka wafanyabiashara kuhakikisha wanakuwa na vifaa hivi katika maeneo yao ya biashara, vinginevyo hawataruhusiwa kufungua biashara zao.
Tumekubaliana kwamba tutakuja na teknolojia ambayo inapiga hatua zaidi. Kwa maana mimi naeleza mkakati tunaokwenda nao. Wako vijana wetu wanaofanya kazi sokoni kule pale karibu na TRA pale, wanatengeneza pale vifaa hivi tunavyovizungumzia. Tumewaambia watatengenezea sampuli tatu, ambao ukifika unakanyaga tu kwa mguu namna hii, maji yanachuruzika. Kwa sababu mambo ya kunawa kwenye benseni, Juma kanawa kwenye benseni, Ana kanawa kwenye benseni, mkuu wa wilaya kanawa kwenye benseni, mkuu wa mkoa naye kanawa umumo, maji hayachuruziki tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kwenda na hiyo, na hiyo naisema kwa sababu mimi hapa nikimaliza kueleza hapa, baada ya hapo mimi nikikuta mtu hafanyi kama tunavyozungumza hapa, simamisha biashara, alafu sukuma ndani vile vile.
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, Dr. Honorata Rutatinishibwa, pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hadi sasa hakuna mtu aliyegundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo mkoani hapa. Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.